Mbosso Khan aka Mbosso Mshedede, msanii mkali kutoka WCB ambaye sote tunafahamu kwamba ana album sasa hivi inaitwa Definition of Love, na of course ni album yake ya kwanza na ni album ambayo kulikuwa kuna plan ndefu sana za namna ambavyo album hii inaweza kuzinduliwa au namna ambavyo album hii inaweza kupromotiwa, lakini kwa bahati mbaya katikati hapa mambo yakaharibika kwa sababu ya nchi ikapata msiba mkubwa wa kuondokewa na Mheshimiwa Rais wa serikali ya awamu ya tano Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Lakini albamu ipo sasa hivi ina almost mwezi mmoja na nusu mpaka miezi miwili, na Mbosso leo ametumia Instagram account yake kutoa shukrani zake za dhati kwa mashabiki wake wote ambao wako real na ambao of course wametengeneza hii rekodi ambayo amejaribu kushare nasi kupitia Instagram account yake. Sawa, amepost hiyo picha ambayo unaiona hapo ambayo inaonesha 7 million streams album Definition of Love ya Mbosso Khan kutoka WCB, na of course hapo ni katika mtandao mmoja tu, mtandao wa Boomplay. So album hii ndani ya mwezi mmoja na nusu imefikisha streams milioni 7, na of course Mbosso ameshare huo mchongo kwa kutuwekea hiyo caption ambayo unaiona hapo kwenye Instagram account yake na kuandika, asanteni sana kwa kuifanya album yetu pendwa ya Definition of Love kufikisha ama kufikia streams milioni 7 kwenye mtandao wa Boomplay. Gusa linki kwenye bio yangu kuitazama video mpya ya Yes. Ameweka hashtag ikiwa amefanya na Spice Diana, of course amemtag hapa pia, akaweka hashtag ya Definition of Love DOL Mbosso, Mbosso Khan WCB for life, au sio bana? Yes man, huyu ndio Mbosso Khan ambaye kwa muda wa mwezi mmoja na nusu ama miezi miwili tangu albamu hii itoke kwenye mtandao wa Boomplay peke yake tayari imesikilizwa kwa zaidi ya milioni 7. Hii sio mchezo, na hii inatoa maana ama definition ya biashara katika mauzo ya album kwa kutumia views ama kwa kutumia streams ama kusikiliza, au sio bana, kwa namna ambavyo tunaweza tukatafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Big up sana kwa Mbosso, na hii ni hatua kubwa sana. Bado katika mitandao mingine, bado katika iTunes, bado kwenye Deezer, bado katika digital platforms zingine za hapa na pale, tunahitaji kuweza kujua album hii imefanya vizuri kwa kiasi gani. Una mtazamo gani mtazamaji kuhusiana na story hii? Acha comment yako hapo chini, subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama kengele.